Sana.
Yaani kupitiliza.
Bana, hivi Simba unaizungumziaje dadangu?
Simba iko poa, wewe unaionaje kwa mtazamo? Eh? Wewe unaionaje kwa mtazamo? Simba iko vizuri. Hatuna wasiwasi. Tumetulia kama maji ya mtungini au barafu lile. Yaani tumepoa yani. Mambo yetu kimya kimya, tunamkimbiza mwizi kimya kimya. Hatunaga kelele mengi.
Hivi leo kuna mchezo saa 3 usiku.
Niambie mchezo ulioisha saa hizi, hiyo saa 3 usiku mimi siuelewi.
Kwa wewe si Mtanzania lakini.
Mtanzania, lakini Utanzania kaushindwa yeye. Yeye kaushindwa Mtanzania kwa sababu uzalendo hana. Yeye alikuwa anakuja anapokea watu hapa. Mimi sifanyi hivyo. Mimi Utanzania wangu na nyamaza kimya kimya.
Ndio.
Kwa hiyo niulize mechi ya saa hizi imeishaje?
Okay, baada ya mechi hii unaenda katika group stage katika klabu bingwa barani Afrika. Unahisi Simba ikifika hata robo?
Yaani sisi nikwambie matarajio yetu nusu, sio robo. Huko robo hata kama tukifika hata wewe huwezi kunishangaa.
Wewe uko tushaenda sana.
Umenielewa? Na nina imani na yule baba. Tunaweza tukafika.
Yaani unamaanisha Mgunda una imani naye?
Naam, naam.
Apewe mkataba, apewe mkataba.
Apewe mkataba.
Wamesema wanamsubiria, watampa mkataba baada ya mechi ya tarehe 23 kumalizika.
Si unajua Simba mambo yao. Hawanaga kelele kwa sababu kwanza tuna msemaji msomi. Viongozi wote wamekamilika. Wasomi wote. Sisi sio kama yule Ashura nani cheupe yule. Ashura cheupe yule maneno mengi. Alafu maneno hayo hayo ndio walikuwa wanamfanya wale waonekane. Wewe saizi unamsikia?
Ashura Cheupe unamaanisha nani? Haji Manara?
Wewe mjui.